Ulimwengu na Walimwengu.
Yamkini baadhi ya vitu tungepewa uwezo wa kuviona kabla havijatokea. Huenda msemo wa wahenga usemao uzuri wa mkakasi ndani ni kipande cha mti usingekuwa na mantiki, na ndio maana hakuna aijuaye kesho. Moja kati ya kisa kinachoakisi methali hiyo ni kile cha msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Grace, ambaye alikuwa anampenda sana kijana mmoja mtanashati na mcha Mungu aitwaye Romario, na malengo yao ilikuwa waje kuoana. Kijana huyo alijitoa sana kwa binti yule hadi wenzie wakamwona mjinga, lakini ukweli ni kuwa alimpenda kwa dhati msichana yule na alimtafutia kazi alipomaliza chuo. Alimshauri kuhusu mipango ya maisha na alikuwa akimwombea kila alipopata nafasi ya kuomba. Siku moja binti yule alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, hivyo akaalika marafiki zake na watu wengine muhimu akiwemo mpenzi wake. Wageni wote walifika kwa wakati isipokuwa Romario alichelewa kidogo. Hivyo msichana akatumia muda ule ambao mpenzi wake hajafika kuwaeleza wageni namna yule kijana alivyokuwa wa muhimu kwake.
Atafika muda si mrefu, na naamini wote mtasadiki ninachowaambia. Na aliniahidi atanivisha pete hivi karibuni, na pia naamini atakuwa ameniandalia zawadi nzuri ya siku ya leo, na wote mtajionea.
Baadaye kijana aliingia na kuketi high table. Muda wa zawadi ulipofika, watu wakamtunza binti zawadi mbalimbali na kijana akawa wa mwisho. Hivyo wageni wote wakawa na hamu ya kutaka kujua zawadi aliyoileta, hasa baada ya yule msichana kumsifia sana. Kijana aliamka na kutoa mfuko. Kila mtu alitaka kujua kilichopo ndani ya mfuko. Mara kijana akafungua mfuko na kutoa mkate. La haula, watu wote wakastaajabu. Lakini kabla hajasema lolote kuhusu ule mkate, yule msichana akaanza kulia. Akapandwa na hasira kwa kuwa mpenzi wake amemwaibisha. Akiwa analia kwa kwikwi, akamkwida shati na kumvuta tai yake, akamwagia juisi, kisha akachukua ule mkate na kuutupa na kumwambia.
Yaani ndio umeamua unidhalilishe kiasi hiki katika siku yangu muhimu? Ondoka mbele ya macho yangu, sitaki tena kukuona. Ondoka!
Maskini yule kijana akaukimbilia ule mkate na kuuokota, kisha akarudi high table na kusema.
Grace, nashukuru kwa yote. Huenda umenidharau kwa kuwa nimekuletea zawadi hii ndogo kwenye siku yako muhimu kama hii. Lakini kama ungetambua thamani ya zawadi hii, usingefanya haya.
Kisha akafungua ule mkate na kutoa vitu viwili alivyovificha ndani ya mkate. Kwanza akatoa ufunguo wa gari ambao alikuwa amemnunulia mpenzi wake na alitaka mkabidhi siku ya birthday. Kisha akatoa pete ya uchumba na kusema.
Nilimwomba Mungu anipe mwanamke atakayenipenda katika hali yoyote. Nilipanga leo nikuvalishe pete hii ili kuelekea ndoto yetu ya ndoa. Lakini kwa kuwa uliangalia nje, uliona mkate badala ya pete hii ya thamani iliyokuwa ndani. Naamini mwanamke niliyemwomba kwa Mungu bado sijampata. Nashukuru kwa yote ulionifanyia. Nimekusamehe. Nawe naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Baada ya kusema hayo akachukua mkate wake kisha akaanza kuondoka. Grace alilia sana na kuanza kuomba msamaha.
Nisamehe kipenzi changu, ni shetani tu amenipitia. Naomba unisamehe tafadhali.
Alijitahidi sana kuomba msamaha lakini alikuwa ameshachelewa. Ama kweli usizihaki mbalamwezi kwa mwanga wa kurunzi. Imeandikwa na Abdurazak Omar. Mimi ni Halid Zumba.
Ulimwengu na Walimwengu.